DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Tatu Karema na kwanza ni muktasari wake. Watu wenye silaha wawaua kiasi cha raia 100 katika kijiji kimoja kaskazini mwa Burkina Faso. Spika wa bunge la Israel kuarifu rasmi wa bunge kuhusu tangazo la muungano wa upinzani. Na maseneta watatu wa Marekani kufanya ziara nchini Taiwan kesho Jumapili. Habari kamili. Ouagadougou. Serikali nchini Burkina Faso imesema kuwa watu wenye silaha wamewaua kiasi cha raia 100 kufuatia uvamizi wa usiku wa kuamkia leo katika kijiji kimoja kaskazini mwa nchi hiyo, yakiwa mashambulizi mabaya kabisa tangu makundi ya itikadi kali kuanza uasi mwaka 2015. Katika taarifa yake, serikali imesema kuwa washambuliaji hao walivamia na kuwaua wakazi wa kijiji cha Solhan katika mkoa wa Yagha unaopakana na Niger. Pia waliteketeza nyumba na masoko. Idadi hiyo ya vifo iliyotolewa na serikali inafanya shambulio hilo kuwa baya zaidi katika miaka ya hivi karibuni. Ikitangaza kipindi cha maombolezo cha masaa 72, serikali iliwataja washambuliaji hao kama magaidi, lakini hakuna kundi lililodai kuhusika. Ghasia nchini Burkina Faso zimesababisha zaidi ya watu 1300 kuuawa na wengine zaidi ya milioni kupoteza makazi katika muda wa zaidi ya miaka miwili, huku taifa hilo maskini likitoa hifadhi kwa wakimbizi kutoka taifa jirani la Mali wanaokimbia mashambulizi ya makundi ya itikadi kali. Jerusalem. Ofisi ya spika wa bunge la Israel imesema itawaarifu rasmi wa bunge siku ya Jumatatu kuhusu tangazo la upinzani la muungano wa kumvua mamlaka waziri mkongwe wa nchi hiyo Benjamin Netanyahu. Ni waziri mkuu huyu ni weradhi. Vyombo vya habari nchini humo vimesema kuwa tamko hilo litaanzisha maandalizi ya kura ya imani katika serikali hiyo mpya ambayo sasa itapigwa siku ya Jumatano ama Jumatatu itakayofuata. Tangazo hilo la jana jioni lilitolewa na mwenyewe Spika Yariv Levin, mshirika wa karibu wa Netanyahu, linaondoa hofu kuwa chama chao cha Likud kinachoegemea siasa za mrengo wa kulia kingeweza kupata njia za kuzuia uundaji wa muungano huo ambao unahitimisha miaka 12 ya utawala wa Netanyahu. Kimsingi, muungano huo uliotangazwa na kiongozi wa upinzani Yair Lapid dakika chache kabla ya muda wa mwisho usiku wa Jumatano unapaswa kuwa na wingi mdogo wa kura katika kura hiyo ya imani. Taipei. Maseneta watatu wa Marekani watafanya ziara nchini Taiwan kesho Jumapili na kukutana na rais wa nchi hiyo Tsai Ing-wen kuzungumzia kuhusu swala la usalama na masuala mengine, ziara ambayo huenda ikaikera China. Ziara hiyo imetangazwa leo na serikali ya Taiwan na ubalozi wa Marekani nchini humo. Ubalozi huo wa Marekani umesema kuwa Tammy Duckworth na Dan Sullivan wa kamati ya Seneti ya huduma za jeshi na Christopher Coons wa kamati ya Seneti kuhusu mambo ya nje watatembelea kisiwa hicho kama sehemu ya ziara kubwa katika eneo hilo. Ofisi ya Rais Tsai imesema kuwa rais huyo atawalaki maseneta hao watatu katika uwanja wa ndege wa Songshan na kuelezea shukrani zake kwa uungwaji mkono, hasa wakati huu ambapo kisiwa hicho kinakabiliana na ongezeko la visa vya maambukizo ya virusi vya korona. Mara kwa mara China inayoichukulia Taiwan kuwa ni sehemu yake iliyojitenga hukemea ziara za maafisa wa kigeni nchini Taiwan, ikizitaja kuwa uingiliaji wa mambo ya ndani ya nchi. Roma. Mamlaka nchini Italia imeizuia meli ya uokoaji ya shirika la Kijerumani la CI katika bandari ya Palermo. Msemaji wa shirika hilo ameliambia shirika la habari la DPA kwamba mamlaka hiyo imesema kuwa sababu ya kuchukuliwa kwa hatua hiyo ni kwamba meli hiyo inabeba abiria kupita kiasi. Msemaji huyo ameongeza kuwa mamlaka hiyo imesema kwamba meli hiyo haijasajiliwa kama meli ya uokoaji, kwa hivyo sheria mpya zilitumika dhidi yake kuhusu idadi ya abiria inayopaswa kubeba. Msemaji huyo hata hivyo amesema kuwa usajili wa meli hiyo unaotakikana na mamlaka hiyo hauko chini ya bendera ya Ujerumani na kuongeza kuwa shirika hilo linaomba usaidizi kutoka kwa serikali ya Ujerumani. Ameongeza kuwa haijabainika wazi muda ambao meli hiyo itaendelea kuzuiwa katika bandari hiyo. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. New Delhi. Serikali ya India leo imeionya kampuni ya mawasiliano ya mtandaoni ya Twitter Kuzingatia mara moja sheria mpya za mitandao ya kijamii za nchi hiyo ambazo wakosoaji wanasema zinaipa serikali nguvu zaidi ya kufuatilia habari za mtandaoni. Kituo cha habari cha Press Trust nchini India kimeripoti kuwa katika barua iliyoandikiwa kampuni hiyo, Wizara ya Teknolojia ya Habari na Elektroniki imesema kuwa sheria hizo mpya zilianza kutumika tarehe 26 Mei, lakini mtandao huo haujazizingatia. Wizara hiyo imeitaka kampuni hiyo kuchukulia barua hiyo kama onyo la mwisho, la sivyo itachukuliwa hatua za kinidhamu. Mwezi uliopita kampuni hiyo ilisema kuwa ina wasiwasi kuhusu usalama wa wafanyakazi wake nchini India, siku chache baada ya polisi kutembelea ofisi zake mjini New Delhi baada ya kampuni hiyo kusema ujumbe uliotumwa na msemaji wa chama tawala BJP unapotosha. Berlin. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel leo amesisitiza umuhimu wa kupunguza taka za plastiki kwa mazingira wakati wa hotuba yake ya kila wiki kupitia video. Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya mazingira duniani, Merkel amesema kuwa vita dhidi ya taka za plastiki ni swala moja muhimu sana la kimazingira kote duniani. Bidhaa nyingi zinazoweza kutupwa kama vile mirija na vijiti vya kuchokelea masikio huenda zisitengenezwe tena katika Umoja wa Ulaya kufikia mwezi Julai. Karatasi za plastiki pia hazitaruhusiwa kutumika kufikia mwaka 2022. Merkel amesema kuwa watu watatambua kuwa kutotumia bidhaa hizo ni rahisi na nafuu kubwa kwa mazingira. Merkel ameongeza kuwa mwaka huu wa 2021 huenda ukawa muhimu zaidi kwa ulinzi wa mazingira na kwamba mataifa kote ulimwenguni lazima yatoe msukumo zaidi kwa hatua madhubuti wakati wa kongamano la ulimwengu la tabia nchi mjini Glasgow, Scotland baadaye mwaka huu. Hatimaye Addis Ababa. Mkuu wa masuala ya kiutu wa Umoja Mataifa Mark Lowcock ameonya dhidi ya uwezekano wa baa la njaa kulikumba eneo la Tigray lililogubikwa na mzozo pamoja na eneo la kaskazini mwa Ethiopia, akisema kuna hatari ya maelfu ya watu kupoteza maisha. Lowcock amesema kuwa shughuli za kiuchumi, biashara na kilimo katika eneo hilo zimeharibika na hakuna huduma za benki wala mawasiliano ya simu. Katika ripoti iliyotolewa jana, Umoja wa Mataifa umesema tayari umeanza kupokea taarifa za vifo vinavyotokana na njaa. Lowcock ameongeza kuwa watu wanahitaji kuamka na jamii ya kimataifa kuingilia kati na kutoa usaidizi unaojumuisha msaada wa kifedha. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
DW.